Mambo vipi na uhali gani mtazamaji wa EATV? Leo EATV tunakuletea exclusive interview na bondia ambaye raia wa South Africa aliyechanganya na Canada, yani South Africa Canadian Michael Mtobeko McDonald. Yeye ameamua kuja Tanzania na kuingia kwenye boxing ya Tanzania. Anatamani kukutana na mabondia ambao wanaamini wao boxing ni yao. Kipi ambacho atazungumza? Yepi ambayo ametuandalia? Kutana na Michael Donald. Welcome, my brother.
Thank you, brother. Thank you, brother. Thank you for having me.
It's honor and pleasure to meet with you. Tell us the reason behind seeing Tanzania boxing as an opportunity to you.
Yeah, well, funny story. My mother was actually born in Morogoro in Tanzania and originally from South Africa.
Mama yangu alizaliwa Morogoro, asili yake ni Afrika Kusini.
And yeah, I saw what was going on out here.
Nimeamua kurudi nyumbani Tanzania kwenye asili yangu.
I wanted to get back to the roots. And I'm representing Tanzania because without Tanzania, I wouldn't be where I am today.
Naiwakilisha Tanzania kwa sababu bila Tanzania nisingekuwepo hapa nilipo sasa. Nitapambana kwa ajili ya kuiwakilisha Tanzania. Mama yangu kazaliwa Tanzania na anacho cheti cha kuzaliwa cha Tanzania.
If it wasn't for my brothers here, I wouldn't be where I am today. So I am fighting out of Tanzania at the moment.
Ukitaka kuthibitisha naweza kukupa.
And, obviously, you have Mwakinyo, who came up from the streets and was able to get that big win in the UK and put his name on the map, put the country on the map.
Nina familia yangu Afrika Kusini pia. Kwa hiyo nchi zote ni nchi zangu. Naheshimu mabondia wote nchini. Unajua wanapambana na wamesogeza sana mchezo wa boxing.
So you do have to respect him because he's one of the few that did go international and do well.
Mwakinyo ametoka mtaani na amefanikiwa kuheshimisha mchezo wa ngumi.
You have Kiduku, I think his name is.
Yupo pia Kiduku, naye anafanya vizuri.
Looks like a pretty tough guy. He has like the Mike Tyson tattoos.
Naheshimu mabondia wote nchini.
So I respect those names and those guys who put on for their country and try and make a difference boxing-wise overseas.